Binti wa Kahaba sehemu ya 34. Ilipoishia, alimpokonya ile bastola, akatoa risasi alizokuwa ameziweka kwenye mfuko wa bukta kisha akaziweka kwenye bastola ile na baada ya hapo akamwelekeza Vivi. Endelea. Vivi alikuwa mpole ghafla, alimwangalia Richi mara mbili mbili, akamwambia, niwe tu na mimi, hamna namna, lakini nimepambana kadiri ya uwezo wangu, nikuwe imeshindikana, hata mama kule alipo ameona. Sawa, niwe tu umeshinda baba. Haha, nilishakugundua kitambo na ndio nikaanza kukufuatilia. Richi aliongea hayo kisha akashusha bastola chini akaenda kukaa kitandani. Wakati huo Vivi bado yupo pale chini. Alianza kumweleza kuwa alimgundua kupitia kwa Besa. Besa ndiye aliniambia historia yako, sehemu ulipotoka na mama yako alivyouawa. Niliposikia historia ile nikagundua ndio wewe Vivi binti wa kahaba. Sasa nilidhani haunifahamu na ili kuhakikisha kama kweli wewe ndiye, nilipanga nikupeleke kwenye ile nyumba yangu ambayo mama yako alifia, na kama unakumbuka kabla haujafika hali yako ilibadilika, na wakati na kuangalia nikusome nihakikishe vizuri, niligundua umejua tunapoenda. Ina maana kama umegundua tunapoenda basi na mimi unanifahamu. Hali yako ilibadilika na kwa bahati mbaya tulipata ajali. Ni kweli niliumia, na baada ya kuzinduka macho yangu hayakuwa yanaona. Kweli nilikuwa kipofu, lakini daktari aliniambia uwezekano wa mimi kuona upo nikienda India. Jambo lile halikuwa gumu kwa upande wangu. Niliwasiliana na daktari wa India ambaye kwa bahati nzuri kwa wakati ule alikuwa nchini Kenya. Nilimlipa kiasi kikubwa cha pesa, akaja Tanzania na vifaa maalum na alinitibu kwa usiku mmoja tu. Nikapona. Wakati huo wewe tayari nimeshakuambia mimi ni kipofu. Jambo lililonifanya nisikuambie kuwa nimepona ni zile kauli zako ulizokuwa unanitolea pale hospitali, yaani haukuonesha uchungu kabisa pale. Ndio nikagundua kuwa upo na mimi kwa lengo la kulipiza kisasi. Kadi zangu zote za benki, zile benki zenye pesa nyingi nilificha, nikakuachia hiyo moja, na nilikutega kukuambia ukachukue pesa. Nilitaka niona kama zile pesa utazitoa au pesa zako utahamishia kwangu ili utoe kwa mara moja, lakini kwa ujinga wako pesa zangu ukahamishia kwako zote, eti kwa kisingizio unataka utoe kwa mara moja. Kwa nini usingehamishia zako kwangu wakati akaunti yangu ndio ina pesa nyingi? Pale nikazidi kukugundua. Hati za nyumba zote nilificha, zile ulizoficha ni feki, original ninazo. Kadi za magari yangu zote ulizonazo ni moja tu, hii ya kutembelea ndio original, zingine zote ni feki. Nilikuwa na kuona ulivyokuwa unanibinulia mdomo wakati tunakula. Kila kitu nilikuwa na kuona mama, kwa hiyo sasa unaniambiaje? Richi alimaliza kwa kumuuliza Vivi swali, kisha akakoki bastola yake. Vivi alimwangalia kwa hasira kisha akainuka pale chini akasema auawe. Sasa nakuomba niwe, sitaki tena kuishi, sitaki kuishi niwe Richi, nimekubali wewe ni mjanja. Hapana, siwezi kukuua. Kwani wewe shida yako ni nini? Shida yangu ni kwamba wewe ufe. Kama haiwezekani basi mimi nife, siwezi kuishi dunia moja na wewe. Richi aliposikia maneno yale ya Vivi alicheka kivivu, akatulia kwa sekunde kadhaa kisha akamuomba sana Vivi kama itawezekana wasameheane kwa sababu anampenda sana, lakini Vivi akakataa. Sasa sintakuwa wewe, nenda kafikirie vizuri. Nakupenda sana Vivi, siwezi kukua, labda wewe niwe, na kama shida yako ni kuniua, shika hii bastola. Aliongea hayo akamrushia Vivian ile bastola, ambapo Vivi aliidaka kwa furaha, akainuka akamnyoshea huku anamwambia, Aise, kweli unanipenda, yaani unajitoa uhai wako daa, haya mapenzi bongo hayapo, labda India. Sasa mimi sio mtu wa India hapa na kulipwa. Sawa Vivian, niwe kwa mikono yako ili uridhike siku zote, nataka uwe na furaha. Kweli kosa nilifanya, na kama unaona msamaha wako ni kuniua, fanya hivyo. Ndiyo na kuwa wewe unadhani na kuacha. Vivi aliongea hayo akashika bastola vizuri, akawa anamwangalia Richi kwa hasira, lakini pale mikono yake ikaanza kutetemeka. Alivuta kumbukumbu mazuri yote Richi aliyomfanyia na mabaya aliyomlipiza, ikiwepo kumuua rafiki yake yaani Abasi. Alikumbuka vitu vingi sana. Sasa pale kukawa na nafsi mbili, moja inamwambia awe, nyingine inamwambia asiwe, asamehe. Baada ya kutulia kwa muda wa dakika kama 5 hivi huku jasho linamtoka, mwisho alivuta trigger ya bastola ili risasi itoke, lakini cha ajabu haikutoka. Richi pale chini alicheka akamwonyesha risasi, kumbe alizitoa tena, hivyo hapakuwa na risasi.
Vivi, hapa sasa nimeamini kuwa haunipendi na unataka kuniua. Kama unaamini ndiyo furaha yako ilipo sawa, nitafanya chochote kukufurahisha wewe. Richi aliongea hayo akatoka nje akamwacha Vivi akiwa ameduaa. Kwanza kabisa Richi aliingia chumbani kwake akavaa nguo, akaondoka na haikujulikana alienda wapi kwa sababu hakuondoka na gari. Vivi alitulia pale chumbani akiwa amepigwa na butwa, ameshika bastola ile asijue la kufanya. Aliwaza sana, mwisho akaona aende nyumbani kwa Besa akamchambe kwa nini aliamua kumwambia Richi historia yake. Alioga akavaa nguo zake kisha akachukua gari la Richi akaenda moja kwa moja mpaka kwa Besa. Vivi alipenda sana gari la Richi kuliko lake. Besa alipomwona alifurahi sana kwani ni muda hawakuwa wameonana kwa sababu alikuwa mzazi, hivyo hata matatizo yote yaliyompata Vivi aliyasikia, lakini alishindwa kwenda kumsalimia. Wow, Vivi jamani, karibu. Nyoo. Mnafiki mkubwa, nani aliyekwambia umwadithie Richi historia yangu? We Vivi, historia ipi tena ihujui? Malaya wewe, mbona wewe ulikuwa unatembea na Abasi nikamuua na ukaamia kwa Denisi wakati wote ni marafiki zake Richi, inawezekana hata Richi umetembea naye wewe. Mbona mimi sikufichua siri yako hiyo, lakini wewe ukaamua kunichafua eti mama yangu aliuawa alikuwa kahaba, wewe inakuhusu nini? Ngoja kwanza, ulimuua Abasi wewe? Ndiyo, nilimuua mimi. Kuna kitu huelewi wewe mjinga, umeniharibia kila kitu. Vivi aliongea kisha akamsimulia Besa story nzima kuwa Abasi, Richi na wenzake ndio waliomuua mama yake na yeye alikubali kuolewa na Richi ili alipize kisasi. Besa baada ya kusikia historia ile alisononeka sana, akamuomba Vivi amsamehe kwa sababu hakujua, alijikuta ameropoka tu. Vivi alimsikiliza kwa makini kisha akamwambia, Besa, wewe ni rafiki yangu wa siku nyingi, lakini kwa hili na kuapia nisipomuua Richi na kurudia wewe na lazima nitakuua. Kaa ukijua hilo, na bwana ako uko alipomweleze kabisa, akae akijua. Aliongea Vivian akimaanisha Denisi aambiwe kwa sababu ni muda Denisi alikuwa amesafiri. Kisha baada ya kuongea hayo alipanda gari na safari ya kwenda nyumbani kwao ambapo ni kwa mama Faraja ikaanza. Itaendelea.